Asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Samuel Mahanyu, ni katibu wa CCM wilaya Moshi Vijijini. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Patrick Boisafi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tulipokea taarifa msiba huu kwa masikitiko. Hivyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole wafiwa wote, familia ya Profesa Mdee pamoja na Mheshimiwa Halima Mdee. Sasa kwa sababu na mimi ni mwanasiasa sina mengi, mara kwa mara tunakuja hapa kufanya siasa. Na ukija maeneo haya ukisema ni kwa Halima Mdee watu wanakuambia ni wa upinzani, lakini wana CCM wanakuambia hapa tuna kada wetu mwenzetu ambao ni Profesa Mdee. Kwa hiyo mzee, tunakushukuru sana. Sasa dada yangu Halima, kwa sababu kule kwingine hakueleweki na Mama Samia amefanya shughuli nyingi, akiwa pamoja amekuja kumwangalia mama, na leo viongozi wamekuja. Karibu tuungane kwa pamoja tumsaidie Mama Samia.
Heshima kubwa sana nimkaribishe naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar, ndugu yetu Salum Mwalimu. Karibu sana naibu katibu mkuu.
Kiongozi wetu Padri Baba Paroko, kuna jambo limechokozwa lakini lishajibiwa. Eti anafanana na huko? Anafanana na huko? Hafanani eh? Basi watamuota sana. Ninawashukuru.
Tutampumzisha hapa. Na kule mtaani huwa kuna lugha, baba paroko. Unajua ukishasema paroko huwa hatuwezi kuuliza. Kwa hivyo yale uliyoyasema ya wema wa mama huyu na kwamba yeye umetumia maneno nyumba aliyokuwa amepanga ameitendea haki. Tumsifu Yesu Kristo. Swali la kujiuliza ni sisi wakati wetu wa kuondoka, paroko atakayekuja, askofu atakayekuja, wageni watakaokuja, waombolezaji watakaokuwepo watasema hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama sivyo, basi kifo cha mama huyu kitukumbushe leo tuliohudhuria na wote tuliokuwa tukiomboleza katika hizi siku tangu tumesikia kufariki kwake, tukumbuke kwamba na sisi iko siku tutafanya nini? Tutalala. Na wako watu wa kutusindikiza, watakuwa wanasema nini? Ni sisi kufanya maandalizi kama paroko alivyosema. Sasa kwa kawaida misiba mingine huwa anakuwa kama anahubiri hivi, lakini kwa sababu ametangulia paroko kusema, nitasema machache sana. Kwanza nilimfahamu mama huyu kwa kidogo, lakini kidogo hicho nilichomfahamu nakubaliana kabisa na wale waliosema huyu ni kati ya wale wanaotajwa na Biblia katika Ufunuo 13:14, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzishwa baada ya taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Mama yetu amepumzika. Kwa namna hiyo hiyo tuendelee kuiombea familia hii ipite salama katika jambo hili. Pamoja na kwamba mama amepumzika na sote tunakubaliana, baba ameeleza, Mheshimiwa Halima amezungumza, tunakubaliana kwamba mama alikuwa na taabu yake na sasa Mungu ameamua kumpumzisha. Ila kama wanadamu tungetamani aendelee kuwepo, hatukuwa tumechoka. Kwa hivyo kwa sura hiyo sisi wote tuliokuja hapa tuendelee kuiombea familia hii wapite salama katika jambo hili. Na nasema tuendelee kuiombea kwa sababu mfariji wa kweli ni Mungu mwenyewe. Sisi wanadamu tunashirikiana naye tu. Kwa haya tunayozungumza hapa, kuna mtu atapita hapa atachekesha wafiwa na wafiwa watasahau taabu yao. Ama mwingine atasema jambo kama hapa kuna mtu alipita akasema jambo, watu wakaamka kama vile usingizini hivi. Kwa hivyo faraja unakuwa umetoa na kwa kweli umeshirikiana na Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kila mmoja, kila nafsi iliyokuja hapa, Mungu aibariki sana kwa kuja kuifariji familia hii. Na salamu zangu zina sura mbili, moja ni ama sura tatu. Moja kama Tulia nilivyoitwa hapa leo.
Lakini nyingine ni kama spika. Kwa hivyo wabunge hapa wako wengi kwa kweli. Hebu wote wasimame kwa pamoja, waheshimiwa wabunge. Wabunge wote hawa kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika ili, kila mmoja kwa ngazi tofauti, lakini wameshirikiana vizuri. Kwa hivyo ninawashukuru waheshimiwa kwa kuendelea kuwa pamoja na mbunge mwenzetu. Asanteni sana. Sasa kwa sababu ya mazingira hayo, yuko mbunge mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakupata nafasi ya kutambulishwa, Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa naona kuna wabunge wanacheka, lakini ni mbunge wa Chadema, ila yeye sio sehemu ya wale wabunge 19. Sasa jina lolote watakaloitwa, nadhani wale waliokuwa wanawaita jina hilo wamemsikia Baba Askofu Shoo. Maana ningesema mimi wangesema huyu naye ni mwanasiasa, kwanza yeye ndo amewashikilia bungeni. Mmemsikia hapa naibu katibu mkuu amesema maneno mazuri kabisa kuhusu wabunge hawa kupitia kwa msiba huu, kupitia kwa Mheshimiwa Halima. Amesema maneno mujarabu kabisa. Kwa hivyo sio spika amewashikilia jamani, hao bado ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, mimi kama spika nitumie nafasi hii kupokea salamu alizozitoa na sitazirejea hizo. Lakini pia nimesimama hapa kwa heshima kubwa kabisa kutoa salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapa pole sana. Baba anakupa pole, watoto wa marehemu anawapa pole, lakini anawapa pole parokia hii na wafiwa wote tulioguswa, anawapa pole sana Mheshimiwa Rais. Kama ingekuwa vinginevyo pengine angekuwa hapa mwenyewe. Na uzuri mmeshaisikia familia wakieleza pia shukrani zao kwake, kwa maana ya alienda kumtembelea mama, lakini pia kitendo cha kusimuliwa wale ambao hatukufika huko kwamba mama yetu alikuwa anapata huduma za matibabu pale Benjamin Mkapa, maana yake ni kwamba vifaa vya hospitali vipo, huduma zimeboreshwa. Maana la sivyo angepelekwa sehemu nyingine. Si mmesikia hapa kwamba wamefanya kila liwezekanalo ili mama yetu aendelee kuwepo. Maana yake ni nini? Walifanya hayo yote na ikaonekana pale Benjamin Mkapa uwekezaji uliofanywa kwa kweli tuko vizuri. Leo sio siku ya kuzungumza hayo, lakini ni muhimu sana kutambua kwamba kuna kazi inafanyika. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, rambirambi ya Mheshimiwa Rais nimeshamkabidhi Mheshimiwa Halima kwa niaba ya familia. Lakini pia rambirambi ya bunge na rambirambi ya Tulia zote zimeshaifikia familia. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema haya. Mama huyu, kuna mstari huwa tunausema sana na huwa unasomwa sana kwenye misiba. Timotheo wa pili 4:17. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa kwa sababu tunaosema tunakuwa ni sisi tumebaki, mi naomba nimsemee kwa yale yote yaliyosemwa hapa. Ni dhahiri mama yetu ni kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mniwie radhi sana, muda wetu umekimbia kidogo, na kwa sababu leo ni siku ya sherehe ya mwisho ya mama yetu, si busara kwamba pengine tungekuwa tumefanya haraka kwa namna fulani ndio ingeenda hivi. Hivi inavyokwenda ndivyo ilivyotakiwa. Leo ndo mara yake ya mwisho na lazima tumsindikize kwa heshima zote. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuja hapa alafu akawa na haraka. Hayupo. Isipokuwa mniwie radhi sana. Sitaondoka sasa hivi, nitaketi kidogo, lakini baba paroko utakaponiona anaondoka, si kwa kukosa heshima, lakini kwamba safari yangu pengine huenda ni ndefu zaidi kuliko ndugu zangu hapa. Kwa hiyo mtaniruhusu niende ili niweze kuwahi safari. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Asante, Mungu akubariki.